فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na mihadhara yetu ambayo tulianza katika siku ya Aljumaa, na ikiwa tayari imekwisha kutangulia mihadhara miwili, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea na muhadhara wetu wa tatu. Na muhadhara wetu wa leo, kichwa cha habari chetu cha muhadhara kitakuwa kinasema jawazu alintisabi ila salafiyya waraddu ala man ja'ala as-salafiyya hizba, KUFAA KUJINASIBISHA NA USALAFI NA RADDI KWA YULE AMBAYE ALIYOFANYA USALAFI KUWA NI KUNDI MAALUMU, WAKALIWEKEA MISINGI YAO AMBAYO HAIPO KATIKA KITABU CHA ALLAH SUBHANAHU WA TA'ALA, WALA HAIPO KATIKA SUNNA ZA AR-RASUL ALAYHI SALATU WASSALAM, WALA MISINGI AMBAYO HAWAKUIZUNGUMZA AS-SALAF WEMA WALIOTANGULIA, WALA AIMMA WANAVYUONI WALIOTANGULIA WA HADITHAN NA WANAWACHUONI WA SASA. Na tumechagua maudhui hii Kutokana na umuhimu wake katika zama tulizokuwa nazo, kadhalika vile vile kutokana na wengi katika Waislamu kuchanganya madawa baina ya hili na lile, hili wakaliona ndilo, lile wakaliona silo, kumbe ndani yake wanachanganya yale ambayo hayatakikani kuchanganya. Na muhadhara wetu wa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kutakuwa kuna nuqat, nukta mbalimbali ambazo zitahusiana na muhadhara huu. Nukta ya kwanza, maana kalimati salaf, ni nini maana ya neno as-salaf lughatan wa istilahan? Kalimatu salaf lughatan almutaqaddimu was-sabiqu, ni aliyetangulia au kile kilichotangulia. Wa hiya jam'u salifin, nano hilo neno ni wingi wa neno salifin. Wayujma'u ala aslafin wa sulufin wa sulafin. Kadhalika vile vile hukusanywa aslafin, pia hukusanywa kwa tamko hili, au sulufin au sulafin. Maneno haya yote ni wingi wa hili neno, ndiyo jamu zake, hukusanywa katika wingi neno hili kwa jamu hizi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, tukawajalia wao ni wenye kutangulia na mfano kwa wengine watakaokuja baada yao. Akasema al-Imamu al-Baghawi rahmatullahi ta'ala alayhi, as-salaf man taqaddama min al-abai, salaf ni yule aliyotangulia katika mababa. Kadhalika pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, na imeharamishwa kuwakusanya, kuwaoa pamoja madada wawili isipokuwa kwa yale yaliyopita. Zote hizi ni ayat zinajulisha kuwa neno as-salaf lughatan, kilugha, ni kile kilichopita au ni wale waliotangulia. Wayadullu ala hadha al-ma'na ma jaa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha, na inajulisha juu ya maana hii hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Fatima, anasema alayhi salatu wassalam kumwambia mwanawe Fatima, fattaqillaha wasbiri fa inni ni'ma as-salafu ana laki. Qala al-Imam an-Nawawi sharihan hadha al-hadith, amesema al-Imam an-Nawawi mwenye kuisherehesha hadithi hii akasema, as-salaf al-mutaqaddimu Wa maanahu ana mutaqaddimun quddamak. Salaf ni yule aliyotangulia, na maana yake hii hadithi au haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Fatima mwanawe, fa inni ni'ma salafu ana laki, maana yake ana mutaqaddimun quddamak, mimi ni mwenye kutangulia mbele yako. Wayaqul Ibn Manzur fi lisani al-Arab, na anasema mwanachuoni wa lugha Ibn Manzur katika kitabu Lisanu al-Arab, anasema as-salaf man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl. Salaf ni yule aliyotangulia katika baba zako au wale waliotangulia katika baba zako na watu wako wa karibu, ndugu zako, familia yako, koo yako, wale ambao wamekupita wewe, wamekuzidi wewe katika umri na ubora. Hadhihi alayat wa hadha alhadith wa hadhihi alaqwal min ulamai al-lugha wa ghayrihim tadullu ala hadha al-ma'na. Aya hizi zilizotangulia ambazo tumezisoma na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno haya ya wanawachuoni wetu wa lugha na wengineo yanajulisha juu ya maana hii kuwa neno as-salaf lughatan, kilugha lajulisha juu ya wale waliotangulia, wasilahan, na kiistilah, hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Zaidu ibn Arqam sahaba, annahu raa qauman, yeye aliwaona watu yusalluna ba'dama tala'at ash-shamsu, wanaswali hawa watu baada ya kuchomoza jua. Faqala radiyallahu anhu, akasema radhi za Allah juu yake, lau adraka haulai salaf alawwal, lau hawa mabwana hawa wenye kuswali swala baada ya kuchomoza jua wangeliwadiriki as-salaf al-awwal. Huyu ni sahaba anasema as-salaf al-awwal, maana yake ni masahaba waliomtangulia yeye. Ikiwa huu ni sahaba, nani ambao wamemtangulia kabla yake? Bila shaka ni Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wengine. Kwa akasema laiti hawa mabwana adraka as-salaf al-awwal, wangewadiriki as-salaf al-awwal, wale salaf wa mwanzo, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, alimu anna ghaira hadhihi as-sala khairun minha, hawa mabwana wangelijua, wangetambua kuwa hii swala wanaoswali sio bora kuliko swala waliyoswali as-salaf, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam.
Wanukila an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, na imenukuliwa kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kumwambia Maimun, ya Maimun, la tasubbi salaf wadkhul aljannata bisalam. E Maimun, usiwatukane as-salaf. Ibn Abbas analitumia tamko la as-salaf akimaanisha ni wale masahaba waliomtangulia yeye. Usiwatukane as-salaf, usiwatukane masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na ingia peponi kwa amani. Kadhalika pia katika yaliyokuja yenye kuthibitisha maana hii kiistilah kwamba ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni ile kauli iliyokuja kwa Ibn Mubarak alipoambia watu da'u haditha Amr ibn Thabit li'annahu kana yasubbu salaf, acheni kuchukua hadithi kutoka kwa Amr ibn Thabit kwa sababu yeye alikuwa akiwatukana masahaba. Wa hakadha aidan kutoka kwa Al-Hasan annahu qal, yeye amesema Al-Hasan, law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, lau mtu yoyote, rajulan, mtu yoyote amewadiriki wema waliotangulia, amewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma bu'itha al-yawm, kisha akafufuliwa katika siku ya leo, katika wakati wa leo, katika zama za leo, ma arafa min alislami shay'an, asingelijua kutokana na Uislamu chochote, kutokana na vurugu na mivutano ya watu ambao wameacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wameacha sunna za ar-Rasul alayhi salatu wassalam, kadhalika pia wameacha mwenendo wa as-salaf, hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akasema lau mtu yeyote atawadiriki wema aliyotangulia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kisha akafufuliwa leo katika wakati wa leo, basi asingelifahamu chochote kutokana na Uislamu. An-nuqtatu thaniya, nukta ya pili, ittiba'u manhaji salaf au as-salaf salih, kuwafuata hawa wema waliotangulia au njia yao ukifuata. Ikiwa tayari tumekwisha kutambua kwamba neno as-salaf lughatan linajulisha wale waliotangulia, wastilahan ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa kuwafuata hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika Qur'an. Bal yajibu ala kulli muslimin, bali ni wajibu kwa kila Muislamu kuwafuata masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan Radiyallahu anhum wa radu anhu, wale waliotangulia na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, wote hawa ni masahaba. Muhajirina wale ambao waliofanya hijra wakatoka Makka wakaenda Madina, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na ansar wale ambao wamewapokea masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam waliohama kutoka Makka kwenda Madina. Kisha Allah akasema walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wengine watakaowafuata hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawafuata kwa wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hao na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha yaqulu rabbuna jalla fi ula, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakaye muasi mtume baada ya kumbainikia yeye uongofu na akaacha kuifuata njia ya waumini. Almufassirun, wanawachuoni wenye kuifasiri Qur'an wanasema almu'minun, waumini waliokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu kwa wakati wa aya inateremka waumini wa hapa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akaiacha njia ya as-salaf, njia ya masahaba, Allah anasema tutamwelekeza kule kule alipoelekea mtu huyu na tutamtumbukiza katika moto wa Jahannam. Kadhalika akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wattabi' sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya yule ambaye aliyerudi kwangu. Akasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi hadhihi al-aya, akasema wa kullu sahabatin munibun ila Allah, na kila sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwenye kurudi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ittiba'u sabilihi wa aqwalihi wa i'tiqadatihi, basi ni wajibu kufuata njia yake sahaba huyo na maneno yake na itikadi zake, zile itikadi alizosomeshwa na ar-Rasul alayhi salatu wassalam ni wajibu kwa kila Muislamu kuzifuata. Kadhalika akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, akasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kwa mithili, kwa mfano mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, basi wao kwa hakika watakuwa ni wenye kuongoka. Hizi ni ayat na aqwali za ahlul ilmi zinajulisha wajibu na ulazima kwa kila Muislamu kuwafuata wema waliotangulia, kumfuata ar-Rasul alayhi salatu wassalam, kumfuata mtume masahaba wake radhiyallahu anhum, kufuata ufahamu wao Walivyokielewa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walivyozielewa sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, ufahamu wao ni wajibu kwa kila Muislamu kufuata. Kadhalika pia Ar-Rasul alayhi salatu wassalam wakati anatoa maelekezo kwa masahaba wake radhiyallahu anhum wakati wa khilaf na mivutano warejee wapi, akawaambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin addu alaiha bin nawajidh. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba zake, lazimianeni nyinyi na sunna zangu mimi na mwenendo wa makhalifa wangu. Hawa ndo as-salaf wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam yeye ni mwema aliyotangulia na masahaba zake, hawa ndo salaf. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam anaelekeza, anauelekeza umma warejee kwao, wafuate mwenendo wao, wafuate ufahamu wao. Kadhalika pia Ar-Rasul alayhi salatu wassalam wakati anawapa habari kwa yale ambayo yatakayokuja mbele katika umma wake, anawahabarisha masahaba zake Ridwani radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam akataja iftiraqul umma, kugawanyika kwa umma huu, akasema sataftariqu ummati ala 73 firqa, utafarikiana ummati wangu makundi 73, kulluha fi nnari, makundi yote yatakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Qila waman hiya ya Rasul Allah, akaulizwa alayhi salatu wassalam, ni kundi lipi hilo ewe alayhi salatu wassalam? Katika riwaya akasema humul jamaa, na katika riwaya akasema alayhi salatu wassalam, man kana ala mithli ma ana alyawm wa ashabi, wale ambao watakuwa juu yale ambayo niko nayo mimi alayhi salatu wassalam na masahaba zangu. Kwa hiyo annajahu au najahu almuslimin fi asrina hadha, kuokoka kwa Waislamu katika zama zetu za leo, marbutun bisalaf, kumefungwa kwa wema aliyotangulia, au marbutun biittibai as-salaf, kumefungwa katika kuwafuata wema waliotangulia. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kuwafuata wema waliotangulia katika ufahamu, katika itikadi zao walivyoitakidi wao, na sisi tuitakidi vile vile katika muamala, katika kila kitu. Ni wajibu kwa kila Muislamu kuwafuata wema waliotangulia, na yeyote ambaye atakwenda kinyume na hawa katika ufahamu wao, katika kushukua kwake dini, atakuwa dhalan mudillan munharifan, atakuwa ni mpotevu aliyopotea, mwenye kuwapoteza watu, ni mtu aliyepinda, aliyechomoka katika mstari wa sawasawa. Ndiyo maana Al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, kullu man a'rada an tariqi salaf, kila ambaye atapinga, atakataa njia ya wema aliyotangulia, Kullu man a'rada an tariqati salafiyya, kila ambaye atakayekataa, atakayepinga njia ya as-salafiyya al-ilahiyya, njia ya kiuungu, an-nabawiyya, njia ya kiunabii, ash-shar'iyya, njia ya kisheria, la budda an yadhil, hapana budi mtu huyo lazima apotee. Wayatanaqad, na lazima mtu huyu atakuwa ni mwenye kujigongagonga katika mambo yake. Leo atasema hivi, kesho atasema vile, leo atapinga hivi, kesho atakubali kile. Atajigongagonga katika mambo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha njia, ameacha ufahamu wa wema aliyotangulia. Kisha akasema Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wayabqa ala aljahl almurakkab au albasit, na mtu huyu ambaye ataiacha njia hii atabakia katika ujinga, ima ujinga huo ni murakkab, ni ujinga uliopandamana, ujinga mkubwa, au atabakia katika aljahlul basit. Kwa hiyo hidharan hidharan, yoyote ambaye ataacha njia hii ya wema aliyotangulia, basi yeye ajue amepotea. Kullu kharaja an fahmi salaf dhalla, kila ambaye aliyotoka katika ufahamu wa wema aliyotangulia basi amepotea. Waangalieni wale makhawarij ambao walimuasi Ali radhiyallahu anhu, wakatoka katika utawala wa Ali, wakamuasi Ali, wakajitenga sehemu moja ambayo inaitwa Harura au Haruria. Ibn Abbas akamtaka idhni Ali radhiyallahu anhu aende akawafanyie debate, munakasha wa kielimu. Kufika kule kwa wale makhawarij, jambo la kwanza aliwaambia Ibn Abbas, aliwaambia ataitukum min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fihim nazala alquran wa hum a'lamu an-nas bihi wa laysa fikum ahad. Jambo la kwanza aliwaambia Ibn Abbas, mimi Ibn Abbas nimekujieni nyinyi makhawarij kutoka kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambao Qur'ani imeteremka kwao, nao ndo wajuzi zaidi kwa hii Qur'ani katika watu, na kati yenu nyinyi makhawarij hakuna sahaba yoyote. Ibn Abbas alionyesha kwamba hizi aya mliotegemea nyinyi makhawarij na hizi hadithi mkawakhalifu masahaba Mtume, mmeacha ufahamu wao, ndio maana mkapotea. Ndio maana akamwambia nimekuja kutoka kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeteremka kwao. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliwafundisha hawa Qur'ani, walipata wahai kutoka katika mdomo wa Mtume alaihi salatu wassalam. Kwa hiyo na wao ndio wajuzi zaidi kwa Qur'ani. Haiwezekani nyinyi makhawarij nyinyi moyo wataalamu zaidi hizi aya mlizochukua mkamnamtia makosa Ali na wengineo, moyo wataalamu zaidi kwa hizi aya kuliko masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia laisa fikum. Hizi athar zinaonesha wujubu ittibai manhaji salaf au fahmi salaf, wajibu wa kufuata ufahamu wa wema waliotangulia. Ama kujinasibisha na wema waliotangulia, mtu akawa anajinasibisha nao, anafata ufahamu wao, anapita katika mapito yao, amrun mashru'un, ni jambo ambalo limewekewa sheria. Kama tulivyokwisha kutangulia, tumetoa ayat na ahadith zenye kujulisha wajibu wa kuwafuata wema waliotangulia. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, La aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa yule ambaye aliodhihirisha madhhabu ya as-salaf, madhhab ya wema waliotangulia, madhhab ya Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake. Hakuna aibu kwa mtu huyo. Wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na akajinasibisha na madhehebu hayo. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajibu kukubalika jambo hilo kutoka kwake kwa ittifaq. Lianna la yakunu madhhab as-salafi illa haqqan, kwa sababu hayawi madhhabu salaf, njia ya wema aliyotangulia, isipokuwa ni haki. Kwa hiyo hakuna aibu kwa yeyote ambaye ataishika njia hii kisha akajinasibisha na hawa. Ndiyo maana tukasema maudhuu ya muhadhara wetu itakuwa inazungumzia jawazu alintisabi ila salafiyya waraddu ala man ja'ala salafiyya hizba, kujuzu KUFAA kujinasibisha na as-salafiyya na raddi kwa yule ambaye aliyoufanya usalafi kuwa ni kundi. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya neno as-salaf lughatan wa istilahan, na hizi ndo ayat na ahadith mbalimbali na aqwali za ahlul ilmi zenye kujulisha uwajibu wa kuwafuata as-salaf, wema waliotangulia. Na haya ndio maneno ya ahlul ilmi ya kufaa ya kujinasibisha na wema waliotangulia kama tulivyotangulia kutaja. An-nuqtatu thalitha, nukta ya tatu, asmaun, majina. Wale ambao wanajinasibisha na wema waliotangulia wana majina kadhaa ambayo wanajiita majina hayo. Sasa ahlul ilmi wanayazungumzia haya majina na kuyataja, lakini majina haya yote as-salafiyun, ahlus sunna wal jamaa, ahlul athar, ahlul hadith, firqatun najiyah, taifatun mansura, majina haya yote yamechukuliwa katika nususi za kisheria na wala hayakuzuliwa kama yale majina mengine ambayo yaliyozuliwa kwa baadhi ya makundi yaliyopinda. Mathalan, ukichekua katika kundi la Maibadhi utakuta mwisho wake kuna mtu asili yake kaanzisha ile kundi na jina ni la mtu. Ukikurudi kwa makundi mengineyo hivyo hivyo, Aljahmiya ndio hivyo hivyo, Almu'tazila ndio hivyo hivyo, kinyume na majina haya ambayo wanajiita Ahlusunna wal Jamaa. Ahlusunna wal Jamaa, majina haya walijiita kwa kadri za zama zilivyokuwa zinavyobadilika na watu wakizua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na majina haya yamekuja min babi tamyiz, kwa lengo la kujipambanua baina ya watu wa sunna na watu waliopinda. Mfano, ukirudi katika kitabu ambacho kinaitwa Kun Salafiyan ala Aljadda cha Al-Allama Al-Sheikh Abdussalam As-Suhaimi, ameligusia jambo hili akasema, wa min al-ma'lum, na ninalo julikwanwa, anna ahla sunnati wal jamaa hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa hum tabi'un lahum biihsanin, na matabi'in waliowafuata masahaba kwa wema, wa man sara ala manhajihim, na wale ambao waliopita katika manhaji yao, wasalaka tariqatahum, na wakaifuata njia yao, ila yaumi ddin, mpaka siku ya Kiyama. Kisha akasema hafidhahullah, Walam yatasamma ahlu sunna wal jamaa bihadha al-ism, na hawakupatapo kujiita ahlu sunna wal jamaa jina hili, kwa jina hili ahlu sunna wal jamaa, illa ba'da ma dhaharat al-bid'u, isipokuwa baada ya kudhihiri bid'a, wataaddadat firaqu dalal, na yakawa mengi makundi ya upotevu, wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi, na ikawa kila mmoja anaitia analingania katika ile bid'a aliyokuwa nayo, wa hawahu, na matamanio yake ya nafsi, maa intisabihim fi dhahiri ila alislam, pamoja na kujinasibisha kwao katika dhahiri ya Uislamu. Sheikh anasema min huna, kutokea hapa sasa, kana la budda li ahli alhaqi, ikawa hapana budi kwa watu wa haki, an yu'rafu bi asma'i, wajulikane kwa majina, tumayizuhum an ghairihim, yenye kuwapambanua majina hayo na wengine wasiokuwa wao, min ahl alibtidai walinhirafi, katika watu wa bid'a waliozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na waliopinda fil aqida, katika aqida. Anasema fadhaharat hinaidhin asma'uhum, yakadhihiri wakati huo majina yao ash-shar'iyya, ya kisheria, almustamadda, yaliyochukuliwa minan nususi shar'iyya, kutoka katika nusus, dalili za kisheria. Kisha akaanza kutaja majina yao hafidhahullah, akasema famin asmaihim, basi katika majina yao ahlus sunna wa ahlus sunna wal jamaa wal firqatu an-najiyah wal ta'ifatu al-mansura wa ahlul hadithi wal athar, yote ni katika majina yao. Kisha akasema hafidhahullah, walakin, lakini lamma tasammat ba'd at-tawaif al-mubtadi'a bi ahli sunnah, pindi walipojiita baadhi ya makundi ya bid'a wakatumia jina la ahlu sunna wal jamaa, wakijiita na wao ni ahlu sunna wal jamaa kama walivyojiita hawa watu wa sunna. Anasema wahum laisu ala mu'taqadi ahli sunnati wal jamaa, na wao hawako katika mu'taqad, katika yale ambayo wanaitakidi katika aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Min huna, kutokea hapa sasa, tasamma ahlu sunna wal jamaa bisalafiyin, wakijiita ahlu sunna wal jamaa wakajiita as-salafiyin, ya unisba katika lugha ya Kiarabu, kama vile mtu akisema ana zanjibariyun, ana yamaniyun, mimi ni Mzanzibari, mimi ni Myaman. Mwisho wake kuna ya unisba katika lugha ya Kiarabu, anajinasibisha na Uzanzibari, anajinasibisha na Yaman. Kwa hiyo ndio vile vile mtu akisema ana salafiyun au nahnu salafiyun, ya unisba, anajinasibisha au anajinasibisha na wema waliotangulia na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakajiita wao ahlus sunna, wakajiita ahlus sunna aljamaa bisalafiyin, wakajiita wao kwamba as-salafiyun. Kisha akasema hafidhahullah, wa atlaqu ala da'watihim ad-da'watu as-salafiyya, na wakaachia juu ya da'wa yao kwa kuiita ad-da'watu as-salafiyya. Faqayyadu ittibaa al-kitabi was-sunna bifahmi as-salafi as-salih, wakafunga kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, min as-sahabati wat-tabi'in, Waman tabi'ahum biihsanin, katika masahaba na matabi'in na waliofuata wao kwa wema, mimman, katika wale ambao urifa bitamassukihi bisunna, katika wale ambao wamejulikana kwa kushikamana kwake na sunna. Kwa hiyo haya ndiyo majina ya Ahlus Sunna wal Jamaa, majina ya masalafi na mengine ambayo hapa yeye hakuyataja, lakini kutokana na wakati tuliokuwa nayo hatutoendelea kutaja majina mengine isipokuwa tutaingia katika nukta nyingine. Lakini kwa ufupi, hayo ndiyo majina ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na kwa wakati huo hapo ndipo walipoanza wao kujiita majina hayo kutokana na kila zama zinavyobadilika. Sasa hivi tulivyozungumza ndivyo wanavyosema wanawachuoni wetu wa Kiislamu, na tumeona uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, na hivi ndivyo alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Nukta inayofuata ni lipi wanalolikataza ahlul ilmi kwetu sisi ambao tunanasibisha na huu usalafi, tunayoisanasibisha na kuwafuata wema waliotangulia? Utaona kwamba ahlul ilmi wanakataza kujitengezea kundi katika manhaju salaf. Wanawachuoni wetu wa ahlus sunna wal jamaa wote wanakubaliana kuwa kuifuata manhaju salaf ni wajib ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, na kujinasibisha na wema aliyotangulia na kufuata ufahamu wao ni wajib kwa kila Muislamu, na ni jambo ambalo linafaa, mashru'un bilkitabi was sunnah. Lakini walikataza ahlul ilmi kujitengezea kundi, ikawa watu wana kundi maalumu wameweka masharti yao, kama vile mfano walokole wale Wakristo wana masharti yao katika kundi lao, ambaye hakubali au hakubaliani na mwenendo wao, huyo si mwenzao, hata kama atakuwa anafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kwa ufahamu wa hawa salaf, masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini madam hajawafiki misingi hii walioweka katika kundi lao, huyo si mwenzao, anamtoa. Anasema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi katika hii kitabu Sharhu Al-Arba'in An-Nawawiyya, wakati Al-Allama Ibn Uthaymeen anaisherehesha hadithi ambayo tumeitangulia kuisoma, Mtume alayhi salatu wassalam alipotuelekeza turejee kwa as-salaf, wema waliotangulia wakati wa mizozo, Ibn Uthaymeen akasema hivi: faqad dhaharat tawaifu min qadimi zaman, kwa hakika yamekwisha kudhihiri makundi toka zamani, mithlu al-khawarij wal-mu'tazilati wal-jahmiyati wal-rafidha, mfano wa makhawarij na mu'tazila na jahmiya na mashia. Thumma dhaharat akhiran ikhwaniyun, kisha wakadhihiri hivi karibuni wakati wa mwisho ikhwanul muslimin wasalafiyun, pia wakadhihiri na masalafi, watablighiyun, pia wakadhihiri jamaatu tablighi, wama ashbaha dhalika, na wanaofanana na hao. Akasema rahimahullah, fakullu hadhihi alfiraqi ij'alha ala alyasari, makundi haya yote yaeke kushotoni. Wa alaika bil imam, na lazimiana na imam Katika vitabu vingine, nuskha nyingine zimekuja wa alaika bil amam, na wewe shika, lazimiana na mbele, songa mbele. Wa huwa ma arshada ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, nayo ni kule alipoelekeza Mtume alayhi salatu wasallam kauli yake aliposema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Tayari tumetolea maelezo hadithi hiyo. Kisha akasema wala shakka anna alwajiba ala jamii almuslimina an yakuna madhhabuhum madhhab as-salaf, wala hapana shaka wajibu kwa Waislamu wote madhhabu yao yawe madhhabu ya kisalaf, madhhabu yao yawe madhhabu ya wema waliotangulia. La intimaa ila hizbin, la intimaa ila hizbin, sio kujinasibisha katika kundi, ila hizbin muayyanin yusamma salafiyin, sio kujinasibisha katika kundi maalumu ambalo laitwa as-salafiyin. Wanasema tuna misikiti yetu sisi, msikiti wetu Masjid Faruqi, msikiti wetu Saadi, Kuba, Bweni, makao makuu yetu wapi? Tanga, Pongwe. Kwa hiyo hili ni kundi maalumu, sio manhaji tena, sio manhaju salaf tena, la, ni kundi maalumu la watu waliotengenezea usulubu wao. Anasema rahimahullah, walwajibu an takuna al-ummatu al-islamiyatu madhhabaha madhhab as-salaf as-salih, na wajib uwe umma wa Kiislamu madhhabu yake ni madhhabu ya wema waliotangulia. La tahazzub, sio kutahazzab ila ma yusamma salafiyun, sio kutahazzab kwa wale ambao wanajiita as-salafiyun, wanaitwa as-salafiyun. Ukisema wewe unatahazzab na hawa tu, watu wa Masjidi Faruk au watu wa Tanga Pongwe au watu wa Kuba, hawa wanajinasibisha na usalafi, ukasema unatahazabu wewe na hawa tu, halafu yeyote mwingine ambao hayuko na hawa, basi wewe uko mbali naye. Huo ni hizbi, hiyo ndio kutahazab. Kwa sababu nini maana ya hizbia lughatan? Taifatun minan nas, ni kundi la watu mnajitengenezea usulubu maalumu, mfumo maalumu, huo ndio hizbi wenyewe. Kwa hiyo shekhe anakataza uhizbi, kisha akasema fahunaka tariqu salaf wa hunaka hizbun yusamma salafiyun, huko kuna njia ya as-salaf, njia ya wema waliotangulia, na kuna hizbu, kundi ambalo linaitwa as-salafiyun. Kwa hiyo ukimwona mtu anakwambia huyu salafi, ala, kwa nini? Anafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume kwa ufahamu wa masahaba. Naam, huyo ndiyo kashika njia sawa sawa ambayo anaelekeza ahlul ilm, tariqu salaf. Ama akikwambia huyu si salafi, kwa nini? Haji Masjid Faruq au hamkubali shekhe wetu, anamsema shekhe wetu, kwa sababu hii si salafi huyu, au sio? Basi huyu ndio ujue ndio yule ambaye katika nini, hizbu salaf, hizbu salafi ndio huyu. Kisha akaendelea kusema rahmatullahi ta'ala alayhi, walmatlubu ittiba'i salaf, na linalotakikana ni kuwafuata wema waliotangulia. Kisha akasema illa anna al-ikhwata as-salafiyin, isipokuwa hawa ndugu hawa ambao wanajiita masalafi, hum aqrabu al-firaqi ila sawabi, wao ndiyo kundi zaidi lililokuwepo karibu katika usawa kuliko makundi mengine. Hawa wana mashaka yao, lakini ukichunguza kundi hili na masufi waabudia makaburi, wanaoabudia maiti, ukichunguza kundi hili na arrafidha mashia wanaotukana masahaba Mtume, hawa wako sawa kweli. Yani as-salafiyun ni kundi zaidi ambalo liko zaidi katika usawa kuliko makundi mengine yote, lakini tatizo lao hili ambalo sote ndo tunalipinga. Anasema Ibn Uthaymeen, anasema hivi, anasema rahimahullah, walakin mushkilatuhum kaghairihim, lakini mushkili wao hawa mabwana kama wengine wasiokuwa wao, anna ba'da hadhihi alfiraqi, Hakika baadhi ya makundi haya yudallilu ba'dan wa yubaddi'uhu wa yufassiquhu, hakika baadhi ya makundi haya wanawatia upotevu wengine na wanawatia katika bid'a na wanawatia katika ufasik, wanawafasikisha. Ndio tatizo lao, ambao sote sisi tuwapinga tatizo hili. Kisha akasema wa nahnu la nunkiru hadha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema na sisi hatupingi hili la kumbidaisha mtu, la kumtia mtu katika ufasik, hatupingi hili. Lakini wakati gani? Anasema idha kanu mustahiqina, watakapokuwa hao ambao wanabidiishwa, hao ambao wanafasikishwa wanastahiki hilo, ni mustahiqin. Ama kumbidiisha mtu kamtoa katika usalafi kwa sababu anakukhalifu wewe, bado hilo halistahiki kumtoa katika usalafi. Ikiwa naam amekhalif aslan min usuli ahlu sunnati wal jamaa, na tayari imekwisha au tahaqqaqat ash-shurut wa intafat al-mawani', hapo kweli anahukumiwa bid'a. Lakini mtu hastahiki. Tukiuliza kwa nini huyu si salafi, na mbona vitabu unavyosomesha wewe na yeye asomesha hivi hivi, wanawachuoni na watumie na antumie hawa hawa, misingi unayokubali wewe anaikubali hiyo hiyo, akida unayokubali wewe anaikubali hiyo hiyo, mapito yako na yake sawa sawa. Tatizo nini? Upate jawabu. Tatizo huyu tulimwambia sifanye muhadhara mtu fulani, kana akafanya. Tatizo huyu anafuatana na mtu fulani, anafanya muamala na mtu fulani, muamala wenyewe kuangalia katika biashara, si katika dini. Tatizo huyu haendi makao makuu Tanga. Tatizo huyu hatukubali sisi. La, huyu hastahiki kubidiishwa. Kwa hiyo hili ndio tatizo lao. Alafu hawa jamaa tatizo lao hili wanachupa mpaka sana katika hili. Yaani ukiwaangalia hawa ndugu zetu wanawabidaisha watu ambao hawastahiki kubidiishwa. Hawa jamaa ndio tabia yao, hawaishii hapo tu. Ukiangalia zile asbabu za kumbidaisha mtu, za kumtoa katika daira ahlus sunna ambazo wanazitumia, sio sababu za msingi za kisharia, bali ukiwaangalia wengi wao na wanaingia humo katika hizo sababu, lakini wao kwa wao hawabidiishani. Ni watu siku zote wa kutembea na kaida wafaqtani mudihta khalaftani jurihta, basi umeniwafiki mimi umesifiwa, umenikhalifu mimi umejeruhiwa. Sasa wao siku zote hawaishii hapo. Hawa mabwana ukiwakhalifu, ikawa wewe unakwenda kinyume na misingi yao mibovu na kundi lao chafu, wewe shekhe husalimiki, wewe utazuliwa uongo, wewe watakuchafua. Lakini ukiwa wewe mwenyewe unayajua haya, basi inakuwa hupati tabu, kwa sababu unajua watu ambao na khalifiana nao mwenendo wao ni mwenendo gani, na kwa hakumizi kichwa. Mfano, mimi nitatoa mfano. Munakumbuka washafanya mengi, washafanya mengi sana. Mimi natoa mfano mmoja tu au miwili itatosha. Munakumbuka mwaka ambao mimi nimeoa, niko hapa Zanzibar, nilikaa takriban miezi 6 niko na wife wangu, alhamdulillah, mambo yanakwenda. Tumetoka masomoni kutoka Mamlakatul Arabiyya Saudia, tukaja hapa nchini, tukawa tunafanya durus pale Bukhari, mihadharati, khutab sehemu mbalimbali, tunasaidiana na ndugu zetu wengine. Basi inajulikana katika nchi ya Saudi Arabia, yule ambaye anasoma kule Saudi Arabia, kuna utaratibu mtu anaruhusiwa kuifuta semista. Akasema mimi bwana, akaona bwana mimi na mambo yangu yatanishughulisha semista hii siwezi kusoma, anaruhusiwa kufuta semista. Bali sheria kufuta semista tatu hasa ukitaka zisifuatane tu mfululizo, lakini unaruhusiwa kufuta semista hii, ukafuta ya pili, ya tatu usifuatane, pengine ukaja kufuta mwakani, ukarudi huko hata mwaka mzima waruhusiwa, kisha ukarudi tena wasomoni. Au ile faslu, ile semista, ile faslu ambayo unasoma unaruhusiwa kuipeleka mbele, kuifanyia taajili. Yaani ukasema faslu hii nimestahili kuisoma, nitasoma faslu inayokuja, au mimi nitasoma mwakani, waruhusiwa kufanya hivyo. Wakati huu mimi nikawepo hapa, nikafanya kama hivi.
Jamaa walipoona nondo nyingi zinaruka kwenye mitandao, piga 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 piga, wakaona bwana hawana hoja. Na kila wakiangalia mwana jamaa, qala Ibn Uthaymeen, qala Al-Albani, qala Ibn Taymiyyah, qala sahaba, qala Rasul, wao hapo hapo wafuata mkumbo, wakaona ngoja tumzulie uongo, ipo siku nyingi sana hapa. Wakatangaza kote, lakini hawasemi wazi kwa sababu wanaogopa, wanajua kimbunga kinakuja. Wakanaambia na chini kwa chini, bwana jamaa bwana kafukuzwa Saudi Arabia, huyu jamaa bwana kafeli, kafukuzwa, ndio maana yupo hapa nchini. Umeelewa? Sasa mimi kusikia maneno nikacheka sana. Sasa mmeshawajua hawanipi tabu, kwa mimi nikacheka. Mimi nikasafiri karudi zangu masomoni, kufika zangu kule, picha ya shekhe wao aliopiga huko nikaichukua nikaituma kwa mitandao. Kuituma kana kuja juu, hey, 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 hey. Zamani jamani, watu walivyokuwa waongo na watu wa dhulma hawa. Mimi kawaida yangu inakuwa si vijibu vifaranga hivi. Hivi mimi naingia katika usalafi, mtu anavaa jizi, alafu leo nikamjibu, mimi sina muda huo. Mimi nakamata kule kichwani maisha yote, kama alivyosema Sheikh wangu Abu Muawiya, tupige kichwani. Kwa mimi nakamata kule kichwani ndo napiga mie siku zote, vifaranga sina muda navyo. Wakakitoa kifaranga kimoja kanazungumza, mimi nikasimsikilize sana, mpuuza. Alafu katika radi zake anasema Akram ni nywele. Sasa ndo radi yake elimu, anasema Akram ni nywele, mjamsikia. Alafu anasema huyu sufia, anasema huyu ni sufiyun Nakshabandia, anasema. Sasa hata watu wengine wale awamu nasi wale wanaonijua mimi anasema ah, jamaa bwana amezidi. Angalau basi angekutia hapo katika uhizbi, tukajua hawa ndio mwenendo wako kuhizbisha watu ambao wanakhalifu wao, lakini sufi wewe Nakshabandia, ah, jamaa bwana amezidi bwana. Sasa bwana, katika bayani zangu nilizokuwa nikiwajibu baadhi ya viongozi wao waliwahi kuzungumza, nikaligusia lile mimi la kuwepo hapa nchini kurudi Saudi Arabia. Jamaa kuna jamaa kumekasha masomoni, ngoma imezima kimya, ngoma imezima umeme ghafla. Wakafedheheka, wakabainikiwa na uongo wao, bali baadhi yao katika marakizi zao na misikiti yao wakanitafuta mimi, alo jamaa waongo walivyokuwa wakivumisha, si mchezo. Hii mara ngapi? Mara ya kwanza. Sasa kuna jengine bwana mjini, ndio haya tunazungumza, anazungumza shekhe hapa, tabia zao akimchukia mtu. Kuna jengine bwana mjini, mnaniona mimi sasa hivi niko wapi? Niko wapi? Zanzibar. Nimerudi hapa, watu wako masomoni bado, watu wanaendelea kusoma. Sasa wa jamaa hawana hoja za kujibu bwana. Sasa hivi bwana wanaeneza lile lile waloeneza mwanzo kipindi kile, wanasema huyu mtu kafeli, kafukuzwa Saudi Arabia. Halafu cha ajabu hawa jamaa, cha ajabu si watu wa kujifunza na matukio, si watu wa kujifunza, kwa sababu ile jamia ambayo nilikuwa mimi Mtanzania peke yangu, chuo kizima, university nzima Mtanzania peke yangu, waliobaki wote Waarabu wa Saudia au wengine wanatoka daula za kimagharibi huko. Rafiki zangu nao wawili wa Kenya, mmoja anatoka Burundi, au ndo wanajua Kiswahili. Hawana mtu wa kumuuliza lile ambalo mimi nimelifanya au limenitokezea au nimeliamua. Wanaona bora wazue uongo. Sasa mimi kuzipata hizi taarifa mimi nikacheka sana. Nikasema jamaa wameishiwa bwana. Yaani siku zote mwenendo wao ni uongo. Ndio maana Al-Allama Muqbil ana maneno anasema arkanul hizbia thalathatu, nguzo za uhizbi ni tatu. Hawana dai usalafi, lakini Al-Allama Muqbil anasema nguzo za uhizbi ni tatu. Akasema ya kwanza, akasema al-kadhib, ni uongo. Mtu akishakuwa hizbi lazima awe muongo. Ndio mwenendo wao hawa mabwana. Sasa kumalizieni ili lilokuwepo mjini ambaye analieneza hili hasa hapa Zanzibar, rasul fitna Abu Umair, tulimtaja hapa katika muhadhara uliopita. Si kwamba ni rasul fitna, mmeamini sasa eh? Yaani yeye hapa mjini lazima kila kipindi anyanyuke na fitna, anyanyuke na uongo jamaa, kwa sababu jamaa ameanguka huyu jamaa, basi tena watu wengi washamjua na tunavombainisha azidi kujulikana. Basi anaeleza hili, kashika bendera bwana, anawapigia simu baadhi ya watu wengine, anacheka kafurahi, mwenyewe hajui kama anaongea nini, anaongea uongo. Na baadhi ya vijana wapo wengine katika hivi vifaranga hivi kutoka Dar es Salaam, wengine wananitafuta kwenye WhatsApp, mimi kaida yangu namba sijui, mimi sifungui, nakamata nafuta. Au siku nyingine nikitaka kufungua basi naangalia kule juu katumani, nikiona maelezo tu yanataka kuvutana vutana kidogo, mimi sina muda, nakamata nafuta, kisha mimi nsikie huko katika durusi na katika mihadharati.
Sasa basi, bwana Abu Umair ndio aloshika bendera hii. Sasa mimi jawabu langu namjibu jawabu moja tu Abu Umair, ikiwa yeye kweli anajiamini, yeye na wenzake wote. Abu Umair yeye na maswaafika wenzake wote wenye kueneza uongo huu, namwambia hivi, kama kweli wao wanajiamini, wanazungumza ukweli na hawadanganyi wanachokisema, na kweli mimi wanataka kunibainisha kwa watu na wanazungumza haki, atoke Abu Umair au mfano wa Abu Umair, na kwenye kadhia hii mimi nitamjibu hata kama kifaranga. Kaida yangu sijui vifaranga, lakini kifaranga nitamjibu kwenye kadhia hii. Atoe japo kijana mmoja aseme kama anavyosema sasa hivi, huyu bwana kafeli, kafukuzwa Saudi Arabia, ndio maana yuko nchini. Kisha mimi nitakuja nitatoa bayani nukta baada ya nukta, ushahidi baada ya ushahidi, kwamba mimi sijafukuzwa Saudi Arabia wala sijatolewa wala sijafeli, natoka nianze kusoma sijakufeli hata siku moja. Mimi nitatoa ushahidi ikiwa kweli yeye anajiamini, anazungumza ukweli. Ikiwa yeye kweli anajiamini, amtoe kifaranga yote katika vijana wake, au amtume mtumwe yote, au azungumze yeye, kisha mimi nitakuja na ushahidi, kisha watu watabaini. Maana ndio itakuwa fursa nzuri kwangu mimi, watu watazidi kubaini siku zote tunayowaambia kwamba hawa watu jamani ni waongo, si wa kweli, hawa si masalafi, hawa ni wahuni, wataamini. Hilo jambo la kwanza. Halafu jambo la pili, miongoni mwa maajabu hawa jamaa walikuwa wajadili mashekhe zao waliofeli kweli. Wana shekhe wetu Muhammad Mafuta kafeli mara tatu Madina, mpaka cheti mpaka leo hana. Alikuwa akizurura tu, akaenda kulia akaenda kushoto, mpaka Uingereza Muhammad Mafuta kashafika kuzurura, mwisho watu akamwita baharia kwa kuzurura. Walikuwa mjadili huyu. Kadhalika pia vijana wao baadhi wa Omar wamefeli kweli, sasa wamerejeshwa wapo. Lakini siku zote kwa mtu unamchukia, mtu ambaye anakupinga wewe, hakubali usulubu wako mbovu, lazima mzulie uongo. Hakuna ubaya mtu kukhtalifiana naye katika baadhi ya masaili, lakini usimzulie uongo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kakataza jambo hili. Bali ukimzulia uongo utakwenda kulikuta ile mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala alifutiki. Sasa mimi Muhammad Mafuta bwana, wakati mimi niko kule Saudi Arabia, hizi hatua ambazo mimi mwenyewe nataka kutoka sasa kuja huku Tanzania, kila hatua mimi nikaa na rekodi ninayofanya, kila hatua nikaa na rekodi mpaka mimi natoka nafika hapa. Yaani kama ngwenda kushua karatasi hii nikaandika hichi nikafanya hichi nikafanya hichi, mimi nimerekodi. Kuna rafiki yangu yule Mkenya mmoja, mtu wa Mombasa kule, anaitwa Abdallah, asili yake ni Yemen. Akanambia, wewe kwa nini kila hatua na rekodi? Nikamwambia nikishafika Tanzania unaweza kitu kaja kikachipuka, nikipata munasaba huo utakuja kujua kwa nini mimi nilirekodi. Kwa sababu mimi najua watu ambao wanafanya nini, navutana nao, najua watu ambao mimi napingana nao. Sasa Abu Umair kama anajiamini afanye hivyo. Halafu alivyo yeye huyu bwana anataka watu wote kuwaeka katika mezani ile ile. Huyu bwana yeye si msomaji, sisi tunajua yake mengi. Sasa alitoka hapa kaenda zake Misri, alikaa miezi mingapi? Miezi 6. Tena miezi 6 yote hiyo alikuwa anazua fitna tu katika magrupu. Kuna grupu moja inaitwa Shababu Salafia, lake yeye kalianzisha. Alikuwa Al-Masudi hivi, Abdurrahman Awesu hivi, Abu Muawiya hivi. Sijui alikuwa anasoma muda gani huyu mtu kwa fitna alikuwa akizianzisha kule. Baada ya miezi 6 hapa karudi. Sasa hivi alivyo yeye hivi, basi anataka kujenga watu wote katika wako kama yeye. Mimi alhamdulillah, hata ukiuliza watu ambao walikuwa wanasoma na watakwambia mie mtihani kesho, tena mtihani mkubwa, ikhtibaru nihai, mtihani mkubwa. Nafanya muraja usiku, nasoma usiku, asubuhi nafanya mtihani na babu napata maksi kamili alhamdulillah. Toka naanza jamia mimi sijaanza kufeli. Mimi sina si kichwa tutu kama Abu Umair. Ukiacha hilo, alikwenda Yemen furushi miezi mingapi? 6. Tena furushi yenyewe alikuwa si msomaji, anakaa darasani, akishakaa darasani anaambia watu, eh bwana, ukitoka hapo kumaliza kurekodi mtumie rekodi hiyo. Sasa hivi alivyo yeye hivi anataka kuweka watu wote katika mezani moja kama yeye. Mwisho kusoma kamshinda, kana baadhi ya vijana mtumie X. Kwa sababu mambo yake si hatuyajui. Sisi tukitaka kumrarua tunamrarua. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kwa kwanza yeye mambo yake sisi tunayajua, na kama atapinga hili nitakwenda kumchukua huyu kijana, kwa sababu kijana ni sharobaro tu. Nitakwenda kumchukua, akitaka nimlete msikitini nitamleta, au kwenye mitandao nimrekodi abishe sauti kama alikuwa akimrushia vitu hivi. Mwache abishe. Kwa si msomaji, wewe shekhe mzima anakwenda kuna mpaka watu wakurushie X. Sasa hivi alivyo yeye anataka watu wote kuweka mezani moja. Ukiacha hilo, kapewa jumbe kule asomeshe, mwisho akapelekea yake za watu zawadi shanga. Wewe sasa yeye Siku zote ni mtu wa vurugu, ni mtu wa tafrani, ni mtu wa kufarikisha watu, ni mtu wa fitna. Sasa alivyo yeye anataka kujenga watu wengine. Kuna moja ile ametokea Kinyasini kule. Mnakujua Kinyasini? Siku moja mimi nilikuwa nakatoa hotuba Kinyasini. Nilimchukua kijana mmoja, kama haya naongea mimi uongo haya. Muulizeni Ali Omar. Anaishi Bububu, anakaa pale, anafanya kazi pale mjini pale duka la simu pale. Muulizeni. Nimefika mimi Kinyasini, watu wakanipokea. Baada ya kunipokea pale watu Kinyasini wakanambia, bwana, kama utamradi Abu Umeri leo unaondoka na mke. Nikasema huyu jamaa kashafanya nini huku tena? Nikamwambia wanaambia bwana, hapo unaondoka na mke. Nikamwambia kafanya nini? Wakanambia, wakanipa historia yake bwana. Kumbe yule jamaa bwana kule kule chafua vibaya. Mimi nikakataa. Nikamwambia bwana, hii itakuwa si dini. Yaani nyie itakuwa mnafanya kwa sababu ya ushabiki. Hii si dini, mimi sitaki. Si mradi. Lakini akanihadisia vituko alivyofanya Kinyasini, siwezi kusimulia hapa msikitini. Yuko Kinyasini ananuka. Na kama huamini nikuchukue leo nikupeleke Kinyasini. Kama utakwenda kumtandika huyu jamaa watu wakupa mke kweli unaondoka naye. Kachukiza kote Kinyasini. Na mimi nataja haya kwa sababu ndio mwenendo wake kutaja maovu ya watu, mbea kufuatilia mambo ya watu hapa mjini, kutoa aibu za wenziwe, kashatoa mambo mengi kibao. Sheikh Abu Muawiya nyote mnamkumbuka. Huyu mwanamke huyu tulimwambia sio leo na ujamaa, si mtu wa dini, si mtu mzuri. Unajua sasa hivi anafanya nini? Sasa hivi Abu Umeri anapita anaeleza aibu za marehemu. Sasa wewe mtu katika uhai wake kushamchukia, kushamchafua, basi pia kashafariki. Kashafariki pia tayari. Umemuoa mpaka mkewe tayari. Halafu wewe still unachukua aibu za marehemu unazitoa. Kweli mtu huyu mtu ana dini kweli mwenyewe? Sasa hivi anatoa aibu za marehemu, hasa marehemu alikuwa na madeni. Hata zamani ya maajabu. Mfanya biashara gani ambaye hana madeni? Hebu niambieni. Ukaenda kumcheka bahari soda mkutana na madeni. Bali ni mtu ambaye jahili, hasomi dini. As-salaf, wema waliotangulia wao thabiti alikuwa na madeni, lakini baya sikuwa na madeni kwa mfanya biashara, kwa sababu ni kawaida. Baya kupiga watu virungu mjini, tunajua pale kuna jamaa alikuwa na maduka ya oil, alikuwa akienda kimpiga virungu mpaka jamaa akakasirika. Mwisho anaenda Misri kusoma, alimpelekea Honda yake inunue kwa lazima. Hebu tizama, mtu hataki kununua Honda, anamlazimisha kisa yeye shekhe. Mwisho wa siku akampeleka vijana akina Abu Rumaisa hawa, wakampeleka masharti katika maduka yake, jamaa akakasirika. Kwa hiyo almuhimu, huyu mtu ana mambo mengi mjini, na ukiona mchapa kama hivi unamkhalifu kutokana na uovu wake jamaa aliokuwa nao. Anaambia tu bwana, ule mpungufu wa akili, akili yake si sawa. Alimwambia siku moja Abu Muhammad Hasnu, anaambia wewe unamkubali yule? Yule bwana akili zake bwana haziko sawa. Sasa akaja akanambia mimi Hasnu, nikamwambia mimi na yeye nani ambaye akili zake haziko sawa? Kwa sababu kihesabu matukio aliyofanya hapa mjini huyu jamaa ambaye ana ushahidi, mie watu wamenifuata si chini ya 10 kuendelea mbele, na mengine amepatikana ushahidi. Na huyu kijana alikuwa akimtumia habari hizo, ambaye yuko wapi? Yuko hapa wapi hapa? Yuko hapa mjini. Anasema sasa, kwani yule Adamu shekhe huyu bwana mimi kila siku ananiomba hichi, anaomba hichi hichi, namtumia. Nikamwambia Adamu familia yake mimi naijua ina historia watu kugwenda azimu. Na ndio maana kuna kijana mmoja yuko pale Makadara pale aliniambia mimi siku moja, aliniambia nyinyi mnapata tabu bure na Adamu bwana, nyinyi mnapata tabu bure na Adamu. Adamu familia yake kuna asili ya uchizi, akanitajia. Yeye kacheza naye toka mdogo Adamu. Mtu fulani kwa uchizi, mtu fulani kwa uchizi, mtu fulani kwa uchizi. Tena familia yake ya ndani. Lakini haya mimi naye kwa uporo. Siku ambayo yeye atajitokeza tu mebomu langu kuliko hata Muirani wa Marekani. Kwa sababu mimi tunakwenda na nusus za kisheria. Allah akasema hakuna ubaya kumtukana aliyekutukana au kulipiza vile alivyodhulumiwa. Na Mtume hadithi imekuja, hauna ubaya, usichupe mpaka tu pale pale alipokutenda wewe na wewe tenda ulipotenda wewe. Hadithi ya Mtume ipo na maelezo ya ulama yapo, tutakuja nayo. Kwa hiyo na mdai hiyo siku ambayo atakuja yeye kunichokonoa kweli. Sasa kama nilivyomwambia hapa, nilipomwambia sharti atoke hadharani azungumze, pia kweli anaweza, mwache azungumze, aje anichokonoe. Mebo mulango Marekani huko nyuma, kwa sababu mimi kama ningekuwa rais wa nchi, vita kama vile vinavyoendelea nje vile baina Marekani sijui na Israeli sijui na Muirani, mimi hatua kwanza napiga nyuklia nchi yote. Hatua kwanza napiga nyuklia, sambaratisha nchi, raia, kila kitu. Watajua jamaa sio ya kuchezea. Kwa mabomu yangu mimi mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo leo tutaishia hapa. Ilikuwa tunatoa katushukulia muda huyo rasul fitna, na sio mbaya kumbainisha kwa sababu jamaa jamani muovu. Na sote yani tabia zake ni tabia za uongo. Na si kama nasema haya jamani, kama kuna mtu alosalimika na maibu. Humu jamani watu wengi humu. Hata mimi siko si aibu. Watu huyu ana aibu yake, ana aibu yake. Lakini tatizo linakuja pale ambapo utanifahamu, mtu ndo mwenendo wake kufanya haya matukio, halafu haihesabu nafsi yake, anaangalia makosa ya wenziwe.
Yesu zote fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, wakati yeye mwenyewe kichwa chake kimejaa aibu. Yaani menge kwa rais wa nchi ingemfukuza ngampokonya uraia kwa alivyojawa anaofanya. Kwa hiyo jambo la mwisho ambalo tunamalizia ni bishara njema, bishara njema kwa ujio wa rudud. Baada ya muhadhara huu sisi tutaendelea na durusi zetu kama kawaida, lakini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaweka silsila na utaratibu zile siku ambazo hakuna durus, hatusomeshani, tutakuja kuzungumzia silsila maalumu ya kundi hili la As-Saafiqa Al-Buraikiyun na misingi yao waliokuja nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliokhalifu kitabu na sunna. Tutapiga msingi baada ya msingi na tutazungumzia kadhia hii ilivyoanza ya Al-Allama Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali mpaka hawa mabwana wakamzulia uongo yule mwana wa chuoni na kumchafua katika mitandao. Kuna kitabu kizima ambacho tumekuja nacho, kuna msingi baada ya msingi, tukio baada ya tukio, kila kiongozi wao kawekewa faili lake katika hicho kitabu. Kwa hiyo kipindi hichi tutakwenda kujumuisha, tutafanya kazi ya kujumuisha maalumati ya kutosha, kisha baadaye tutakuja kuyapiga haya mafaili, na pia vile vile tutakwenda na misingi yao ambao wanasema nahnu ma'al kibar, misingi kama hii aljarhu almufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Mengine ni misingi ya batil wamezoa wao, haipo wala salaf hawakutembea na misingi hiyo. Mengine ni misingi sahihi, lakini ufahamu wao ni mbovu, na tutakuja kuonesha maneno ya ahlul ilmi kwa nini tunasema hawa jamaa ufahamu wao ni mbovu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.